Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtetu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Mama Dangote kuwa ameposti picha ikionyesha ni familia kama familia akiwa na ujukuu zake watoto wa Esma, Tahia, Taraji, Atifa pamoja na Nilan, lakini pia na ndugu wengi wengi tu wa kutosha, bila kumsahau Mansuri, Sheikh Mansuri, namzungumzia hapa Diamond Platnumz. Sasa mjadala mzito sana umeweza kuibuka baada ya hiyo picha Esma kutoonekana. Watu wengi wakaanza kusema kwamba Esma alikuwa kwa Konde Boy, Esma alikuwa kwa Harmonize, ndio maana hakuweza kuonekana. Lakini pia wengine wanasema kwamba Esma ameshatengwa na ukoo. Wengine wanasema kwamba Esma sasa hivi ameamua kujizalilisha kwa sababu ameamua kuwa na Harmonize, kitu ambacho Mama Dangote na Diamond wenyewe hawapendi. Kwa hiyo Esma kwenye ukoo wamemfuta. Hapa imetokea hizi comments nyingi kweli kweli wakisema kwamba Esma sasa hivi ni mke wa Konde Boy, Esma mara ni shemeji yetu kutoka Konde Gang. Amekuja Esma mwenyewe kwenye peji ya Mama Dangote akawa amecomments baada ya Mama Dangote kuposti hiyo picha na kusema kwamba ilikuwa ni siku ya Muungano Day. Ndugu na jamaa, marafiki, watoto wote walikuwa wamekusanyikana, wakawa wamepiga picha na Mama Dangote za kumbukumbu na Mama Dangote akawa ameposti. Sasa watu wakaanza kujiuliza, Esma mbona alikuwa haonekani jamani? Esma alikuwa wapi? Watu wakajiuliza, lakini wanasema kwamba Esma inaonekana tayari kimeshaumana, yani ukoo umeshamtenga na wala haumhitaji tena. Kwa hiyo tunaweza sema kwamba ukoo na yeye umejaa kwa upande wake. Sasa baada ya kusema Mama Dangote Muungano Day, Esma akaja akasema kwamba Mama Dangote na familia yake mwenyewe, Mama Dangote na familia yake mwenyewe nawapenda sana. Huyu akaja mwambia kwamba wewe tumeshakufuta kwenye ukoo wetu kwa sababu umeamua kuonyesha usaliti wa kwenda kwa Harmonize na kumfanya kuwa mpenzi wako. Hicho kitu kimetukera sana sisi Wasafi, ndio maana hata kwenye picha hii haupo. Lakini wanasahau mtoto huwa anabaki kuwa mtoto tu kwa mama. Mama Dangote aweza kufikia hatua ya kuchukia mpaka akaamua kumfutilia mbali, akasema hamtaki tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani kiukweli. Wasa kama mbona wewe haupo? Wasema ndo hivyo sasa, tunakupenda lakini umeamua kwenda kwa upande wa Mama Dangote, upande wa Konde Gang. Mama Dangote amekutoa. Wewe ulikuwa kwa Konde Gang, ndio maana haukuja, haujaonekana kwenye picha. Wasema Esma ndio umetoka kwa Konde Boy au namna gani vipi? Mbona hauonekani siku hizi karibu na hii familia au umeshatengwa? Wasema wanasema ulikuwa kwa Harmonize, ni kweli? Wasema hebu sema kitu, sitaki kuamini kwa kile ulichokisema. Konde namjua ni mtu mbaya anayependa kutrend kwa kuharibia wengine. Esma, mimi nakuomba tu tengua kauli yako. Yule mwanaume si mwanaume wa kuwa naye kimapenzi. Sasa mbona wewe haupo kwenye picha ya familia dada? Shida ni nini? Au tayari umeshafukuzwa? Unasema kwamba Esma, tunakupenda sana lakini tunakuomba ujiweke mbali na Konde Boy. Si mtu wa kujivunia naye na kusema kwamba umepata mwanaume hata siku moja, na kuambia kama utani. Please kuwa makini sana, yule si wa kujivunia na kusema umepata mwanaume naye, mwanaume wa kudumu naye. Unasema kwamba Esma, wewe nenda kwa Konde Boy tu. Tushajua na tumeshajua kwamba wewe sasa hivi umekuwa msaliti wa Diamond kwa sababu umechagua kwenda kwa Konde Boy. Unasema kafanana na mume wake mwenyewe. Yaani siku hizi Esma akili zake na Harmonize zinafanana kabisa. Yaani ni wale wale tu. Unasema kwamba wewe ushakuwa jini kisilani, tunakutazama tu kama tunavyowatazama watu wengine. Wewe akaja kusema kwamba Esma maskini wa Mungu kashatengwa. Tayari kashatengwa kwa sababu ya kuwa na Harmonize. Huyu ni Kamanda Mzee Mkavu. Wewe aje akasema kwamba atenda kwa hamu wake hata kama akimtenga. Wasema kwamba hayupo nyumbani, si yupo nyumbani, yupo kwa Konde sasa hivi, angepata wapi picha ya pamoja wakati muda mwingi anatumia kwa Konde Boy? Ndio maana familia imeamua kumtenga pia na yeye. Wasema kwamba Kamanda Mzee Mkavu, we naye hebu tuliza kwanza. Hivi ni kweli Esma ameamua kuwa na Harmonize? Wasema Mungu angekujia akamwambia chagua mtu mmoja ni muue. Wewe na Soudy Brown ningemchagua Diamond. Mambo mengi sana. Wasema kwamba na Uncle Shamte pia ameshatengwa. Hii familia imeamua kuchagua baadhi ya watu wa kufika nao katika mji wa ahadi.
Lakini hao wengine waliobaki wana mmoja mmoja anajikataa. Wanasema kwamba yani sijui kwa nini tu hawampendi Romy Jons. Romy Jons hayupo, Uncle Shamte hayupo, pia na Esma hayupo. Romy Jons pia anakaa mbali, huenda pia alikuwa na mishe zake ndio maana hakuweza kutokea. Lakini issue kubwa ambayo watu wanaongea ni kwa kuhusiana na mwanadada Esma kuonekana hayupo, wala siku hizi kama vile hajihusishi kabisa na hizi mambo za karibu kuwa na familia. Wanasema kwamba mnafiki huyu chizi aende kwa mandugu yake. Wanasema kwamba Esma naona ameshaamua kabisa kuonyesha yeye ni pisi ya Konde Boy, ndio maana hataki kujihusisha na haya mambo ya kupiga picha na kina Mondi, kwa sababu anajua wataanza kumsema tena. Wanasema kwamba mama, mbona mke wa Konde Boy Esma hayupo, alikuwa ameenda wapi? Wanasema kwamba jamani, Shamte pia haonekani. Naona si hivi mjadala mkubwa wanaoulizia kwa Shamte, lakini pia wanamuulizia Esma kutokuonekana kwenye hizi picha, shida ni nini? Wanasema kwamba kuna mtoto yupo kama, wanasema kwamba kiukweli hii familia wanasema kwamba jamani, Esma yuko wapi? Mbona haonekani? Wakubwa tushajiongeza tu, atakuwa kwa Konde Boy. Wanasema kwamba Tom Kaka ana furaha sana. Wanasema Mama Dangote, namuona Yuda ameshaamua kabisa kuwasaliti, ameamua kuhamia upande mwingine, upande wa adui wa Diamond ya Harmonize. Anazungumzia kwamba Esma ameamua kuwasaliti na ameamua kurudi, ameamua kwenda kwa Konde Boy. Familia imeamua kumtenga pia, imeamua kukaa mbali na mwanadada Esma baada ya kuonekana Esma yuko bize, anarudi anakuwa ana, inasemekana jamani, lakini hakuna uhakika, inasemekana yupo kwa Konde Boy na huenda wakawa ni wapenzi. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Bwana huyu anasema kwamba Esma, Esma tunakuita mara tatu. Kama kweli unajipenda na unampenda kakako, naomba achana na habari za Konde Boy. Rudi, rudi nyumbani, acha kuwa huko na tangatanga, si kuzuri, unajipotezea credit. Tunakuomba urudi nyumbani kwa kakako na mamako. Lakini hajasema wameachana jamani. Yeye hajasema kama wameachana au wamerudiana na au wamekuwa kimapenzi na Harmonize, hajasema. Ila tu wabongo ndo wanataka kuzusha vitu vinataka kuwa vingi kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye utokea kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa hizo za kila siku. Chao.